Kutembea na Mungu, na tukapata ya kwamba watu wamekinai kutembea na Mungu. Haleluya! Maana tangu azaliwe mpaka amefika umri alio nao, anaona ya kwamba hakuna Mungu. Haleluya! Kama kuzingiziwa, Yesu akazingiziwa. Kama kuchapwa mishereti, alichapwa. Haleluya! Uchungu wote anaujua Yesu. Kwa hivyo kutembea na Bwana si ya kwamba sasa wewe utakuwa hauwezi umia. Nashangaa na wale wainjilisti ambao wako pale nje wanahubiria watu, wanaambiwa anaanza kuwa mgonjwa, wanamtibu, anaona hey, yani nimeokoka alafu nikawa mgonjwa. Sikuwa nimeokoka, nilikuwa nakaa hata miaka 2 sijagonjeka, mbona nagonjeka leo? Haleluya! Haya mambo yote ni kuonyesha ya kwamba Mungu anakutayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naongea habari za kutembea na Mungu, na kuna watu ambao tuna mifano yao walitembea na Mungu, na hao watu walibarikiwa mpaka sasa tunajifunza habari zao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanze na kitabu cha Mwanzo 5:22. Baadaye mtu atasoma 17:1 kuendelea mpaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na Mwanzo 5:22. Kutembea na Mungu.
Inasema, Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampata mzee wetu mmoja anaitwa Henok. Henok alitembea pamoja na Mungu hatua zake. Mmesikia miaka iliyotajwa ya kwamba ni miaka 360. Jameni, wewe ni nani ambao unakataa kutembea na Mungu? Kumaanisha ukitembea na Mungu, Bwana anakuweka miaka mingi, nazo ni za baraka. Haleluya! Enoch akatembea na Mungu siku zote hizo, na aliona Mungu, akazaa watoto wa kike na wa kiume, wote ni baraka kwa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitembea na Mungu, yeye anakuongoza hatua zako, mahali unaenda Mungu ako na wewe, kwa sababu wewe ndani yako umeweka maskani ya Mungu, anaweza akakaa. Haleluya! Ukitaka kutembea na Mungu, mwanza anza kukataa dhambi, maana wanatutajia Enoch alimpendeza Mungu. Stori ya Enoch ni kubwa sana, ni wale watu waliochukuliwa na Mungu waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Enoch si mtu alienda kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Enoch alichukuliwa na Mungu. Hizo habari nakwambia kwa sababu tukaweze kukubali kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa vijana nawaambia, ukitembea na Mungu, Bwana atatembea na wewe. Haleluya. Siongei habari za Bwana ambaye wewe labda utatafuta, naongea habari za Bwana wa mabwana. Yeye akisema ndio, hata mume anayekutarajia yeye atasema yes. Haleluya, maana ni Bwana wa mabwana amesema. Kwa hivyo tukitembea na huyu Bwana, yeye atakutembeza vizuri. Ujanani mwako hautajutia mambo unayoyaona wewe unayaogopa, lakini ukiwa na Yesu yeye atakufanya uwe mjasiri. Haleluya. Tusome kitabu cha pili Mwanzo 17:1 mpaka 3.
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, "Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana."
E. Mm. Mm.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, "Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba huyu Mungu kumbe tena ana agano. Haleluya. Kuna Mungu anaweza fanya agano na wewe. Kwa sababu hiyo agano la Mungu likiwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unaweza kuwa wewe uliokoka tu lakini hakuna agano na Mungu. That's why unaona mtu ni Jumapili na anafua nguo, anatoa nguo zote tu anaanza kufua kwa sababu yeye hana agano na Mungu. Haleluya. Kuna wengine hata wanaomba tajiri kazi. Ndugu, kuna wengine wanaomba kazi Jumapili. Bosi, kuna overtime. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bosi amesema hata kama ni dereva wewe, lakini anasema ukiwa free saa zingine unaniambia na unaweza nitembeza. So jioni akiondoka anauliza bosi kama kuna trip, anaweza tembea tu na yeye. Haleluya. Na hapa mnamtegemea. Labda ni mcheza vyombo, labda ni mwombezi, labda ni mwalimu, anawambia tafadhali kikazi siko, kwa hivyo mwingine anaweza take on. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hana agano na Mungu. Daudi akasema sitawahi mtenda Bwana baya kwa sababu mimi nina agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo mshirika wa sasa akaweze kuwa na agano na Mungu wake, hata mtenda dhambi. Haleluya. Kuna watu wachumba wanaochumbiana, anamwambia sitawahi kukuchapa, kofi kwangu sumu, sitawahi. Tutakuwa tunaongea tu tunaelewana, lakini anasahau, anamchapa. Haleluya. So huyu anapolia uchungu, halii uchungu wa kofi, analia uchungu wa kuvunja lile agano aliloambiwa ya kwamba sitakuchapa. Hii ni mambo ya mwanadamu, anaweza akabadilika wakati wowote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu kubadilika inawezekana. Maana nina mchungaji, alikuwa mchungaji mmoja, tulihubiri na yeye, tukakesha na yeye, tukafunga tukiomba na yeye, lakini sasa si mchungaji tena, bali ni mtu tu na ana shughuli zake. Haleluya. Je, wewe una agano na Mungu? Hii inamaanisha ya kwamba unaweza kuwa mwimbaji mzuri. Unapoimba uwepo wa Mungu unashuka ukatai, lakini wewe hauna agano na Mungu wako. Haleluya. Lazima uwe na agano. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba Abraham akaenda mbele za Bwana akiwa na miaka 90 na kitu, na yeye akampendeza Mungu. Mungu akasema, sasa mimi nafanya agano na wewe. Angalia uone miaka aliyoishi. Hakuna mtu ana miaka kama hiyo yenye Abraham alikutana na Mungu, ndio akafanya covenant yao. Haleluya. Inawezekana hujachelewa ndugu yangu, inawezekana mama hujachelewa kufanya agano na Mungu wako. Haleluya. Atatembea na wewe, atakulinda na atakuongoza, atakupa usemi mbele ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata watu wakikuamsha mbele ya watu 50 unashindwa la kuongea. Haleluya. Kuna mwingine nilikuwa namuona wakati tuko tu makanisani hivi, anaongea, lakini ikikutanika makanisa mengi akisimama anaanza kulia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unalia? Anasema sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu tunayeongea anakupa ujasiri na anakukalisha mbele ya watu wengi, anakusemesha mbele ya watu wengi. Huyu Mungu anataka agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo Abraham akafanya agano na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alifanya agano na Mungu wake ya kwamba hatamtenda dhambi. Kwa hivyo sisi wanadamu tumeanza kuwa wa kubadilika. Leo hii nasema ni Bwana peke yake. Katika wimbo unasema ni Bwana peke yake. Lakini tukienda katika matendo dhahiri napatikana kwamba si Bwana peke yake, kuna wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wanakusumbua, wanakutatiza imani yako, sio yule Bwana peke yake. Kwa hivyo mambo ambayo yanaenda na wokovu huu, ni heri kutembea na huyu Mungu. Ukitembea na yeye, yeye ndiye atachukua maneno ambayo wewe unataka kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu jamani. Tembea na Mungu na uone mambo vile atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada, umesema damu imepungua, si ndio? Kwa mwili. Sasa Bwana huyu mwenye naongea habari zake, yeye ndiye analeta damu. Yaani damu izaane ndani ya mwili wako, si ya kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile damu ambayo unaenda kupewa, mara wanakuambia itakusumbua kwa muda mpaka ibalance na yenye iko ndani, lakini naongea damu ambayo inatoka ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizi zikakushika ya kwamba wakati ambao unakuja utapeana damu, sio kuomba damu, maana Bwana anasimama na wewe. Haleluya. Tembea na Bwana uone mambo makuu. Tembea na huyu Mungu uone akitenda makuu. Haleluya. Wakati utapima watakwambia damu yako ni nyingi, tunaona unaweza kupeana wengine, si inapungua, inaenda wapi? Haleluya. Tunaambia watu kama Enoch waliendelea kuishi miaka mingi, hawakuomba damu, hawakubadilisha jicho lao, wala mguu haukuuma. Haleluya. Kwa hivyo ndugu ameshuhudia hapa akasema, saa zingine tuangalie kwa hao wazee waliotutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifanya nini? Kama walitembea na Mungu, tembea na Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo umekaa alafu unaanza kuambiwa ushuhuda wa watu ya kwamba ni kama sasa dunia inaisha, wewe nao unasema ni kama. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake mambo dhahiri vile kutaenda. Haleluya. So wewe unapobabaika ya kwamba siku zinaisha, sijui nini, sijui bei ya vyakula imekuwa ngumu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wataendelea kukula, watu wataendelea kuvaa na kuishi. Kwa ajili ya kutambua siri ni kutembea na Mungu, yeye aliye na kila kitu. Vitu vyote ambavyo tunatafuta viko kwake, na yeye ndiye tunamuita mahali hapa. Ugumu ni nini? Haleluya. Tembea na hatua za Mungu kila mahali utakuwa. Nikuja nikafundisha hapa, wana wa Israeli walifika mahali Mungu akawapa support ya wingu. Wingu la moto lilikuwa linatembea pamoja nao, wakisimama linasimama kuwalinda, wakianza kwenda nalo linaenda, wakipiga kambi hata kama ni miaka 3, hapo hapo wingu halitatoka. Maana huyu kuashiria ni Mungu wetu. Mungu wetu ni moto ulao, moto nao kuzunguka, hakuna adui. Haleluya. Hakuna magonjwa. Hii tunayoyapitia haya magonjwa ni ya kufungua njia tujue Mungu ako wapi. Haleluya. Lorini anasema ya kwamba alishikwa na ugonjwa akashangaa, lakini ikatoweka. Mungu anakuonyesha tu ili uombe ujue vile watu wanaumia. Mtu akisema mimi ni mgonjwa ukaweze kuelewa. Haleluya. Hiyo ugonjwa si ati ni makosa, si ati ni dhambi, ni Mungu anataka ujue ya kwamba mtu akikwambia naumwa, na utajua kweli anaumwa vipi. Haleluya. Unapoomba unasikia ndani ya moyo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na Mungu.
Tuangalie kitabu kingine, Zaburi 84:11. Mwingine angalie 86:11. Waliotembea na Mungu walionekana. Hata adui akiwa kinyume na wewe atapata ya kwamba hana usemi, maana wewe una Mungu. Wanaokupangia njama mbaya wataaibika, kwa sababu wanaona ya kwamba mambo wanayoyasema hayana nguvu. Una Mungu wewe. Nataka isome hiyo kitabu.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hawatanyimwa kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuenda kwa ukamilifu hawatanyimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeomba uzima, tumenyimwa uzima kwa sababu ya nini? Hapana, enda tu kwa ukamilifu. Kuna ile kusema ukamilifu, watu tumeshindwa kujua ukamilifu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukamilifu ni vile mtu ameambiwa kutoa sehemu ya 10 na akatoa sehemu ya 5. Huyu mtu hajaenda mbele za Mungu kwa ukamilifu. Lakini yule mtu ambaye ataenda kwa ukamilifu atampendeza Mungu wake, na Mungu naye atakaa kwa lile agano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza hivi, kila mtu huwa anaweka agano na Mungu wake. Huwa tunapeana nafasi ya maombi ya kwamba mtu ataenda kwa agano. Sasa agano lako lilikuwa ni nini? Sijajua. Wakati ulikuwa mbele za Mungu mwakani, tulipokuwa tunaruka mwaka mpya, sijui ulimwambia nini. Kuna mtoto alinishangaza siku moja katika Sunday school nikifundisha, nikawaambia sasa mwaka mpya wewe unatarajia nini? Haleluya. Mtoto akasema mimi mwaka mwingine ukianza nitafurahi nikienda class 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda class 4 kweli alifurahi sana. Akasema yeye anafurahi kuingia class 4. Je, wewe mwakani ulitarajia nini ambayo Mungu akupatie mwaka huu? Hilo ndilo naongea agano na Mungu wako. Wakati unaomba Mungu, mwaka ambao unaanza huu, nataka hiki na hiki, ndio agano langu. Bwana, na mimi nitakaa katika njia zako, nami nitakuwa nikifanya ukamilifu wako. Maana neno hili tumesema hapa ya kwamba tuwe wakamilifu, naye Mungu huyu atakaa na wewe. Haleluya. Bwana ametuacha kwa sababu sisi si wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wakamilifu. Na hii ukamilifu tusipokamilika, Bwana hataki kukaa na watu wanaogeuka kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hii ambayo unaweza ukasoma nyumbani kwa sababu ya muda. Utasoma Zaburi 86:11 na 89:15. Zote zinaongea kuhusu mtu ambaye anataka kutembea na Mungu, mtu ambaye atatafuta Mungu kwa bidii. Unajua kusema kumtafuta Mungu unaweza kuwa unamtafuta kweli, maana hata katika kila jambo wewe unataja Mungu, lakini kuna kitu inawekwa mbele, bidii hauna. Bidii ni kwamba weather ikiwa mbaya unachungulia nje, unafunga mlango, unalala, maana nani atanyeshewa? Hiyo si kutafuta Mungu na kwa bidii, hiyo ni kubahatisha. Sasa Mungu anataka watu ambao wana bidii, Kunyeshe kusinyeshe. Haleluya. Ni kama siku moja nilishikwa nikawekwa ndani sel. Kufika sel nilikuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Nilipofika tu jamaa wanaingiza mkono mpaka wanararua mfuko. Wananipika saji, yani mabusu hawa. Maana wamesema hapo ukiwa na pesa nini toa, mimi sikusema, nilinyamaza. Maana najua hapa napita tu nitatoka. Walininyang'anya pesa zote. Na wakaniambia umefanya vizuri. Kaa hapa chini. Wewe ni nani? Na yule askari aliyeniingiza ndani akasema hawa ni mapasta ambao wanazunguka wakilaghai watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa feri tu. Tukaingia, nilikuwa na pasta mwingine ambaye hayuko, ako sehemu za Webuye. Akaniambia, ndugu wewe vumilia. Vumilia tu utatoka. Na akaenda, yeye hakushikwa, maana nilikuwa namtetea yeye na nikashikwa mimi na mwingine tulishikwa naye. So tukawa tunachukiwa kabisa ya kwamba sisi ni wahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wa ajabu aliweza kuwafanya wote watake neno la Mungu. Wakasema tufundisheni neno la Mungu. Nami nikawaambia bila shaka nimekuja kwa sababu ya hiyo. Hapa ndani singeingia bure. Basi sikiza neno la Mungu. Nikafungua Biblia nikaanza kuwasomea, nikiwahubiria. Nilipomaliza mahubiri nikafunguliwa nikatoka. Kaniambia wewe enda nyumbani. Tafanya hao watu watapagawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaweza akakupeleka mahali na ufanye kazi yake kwa bidii. Si ya kwamba ukishikwa upelekwe jela unakasirika. Ndugu amesema usilaumu. Haleluya. Wakikupeleka jela, ambia Bwana kama ni makusudi yako nihubiri huko Injili, nitaenda kuhubiri. Na kama si makusudi yako nataka nihubiri huko nje, ni sawa pia. Na ukiwa huko kweli, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Haleluya. Hey, polisi ukimuona yule analinda jela unamwambia sikiza neno la Bwana linasema. Wakati mmoja Petro aliweza kutolewa kwa miujiza. Kwa hivyo kuna wakati itafika ya mimi kutoka kwa miujiza mahali hapa. Nao watakaa macho wasikize neno lako ambalo nalitoa katika Biblia. Haleluya. Kwa hivyo kufanya kazi na bidii, wapendwa, ni kuongeza nguvu. Kama wewe ni wa kuimba, ongeza nguvu. Kuna waimbaji wangu hapa nitakaa nitaongea nao. Ni kama upepo wao ni kidogo. So tutaongeza upepo ili waimbe vizuri. Haleluya. Unajua ukiimba na nguvu, naye Mungu hufurahi, maana anajua anakupa nguvu. Lakini ukiimba na udhaifu, then wimbo naye inakuwa dhaifu kiasi ya kwamba haina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutarekebisha. Watu watafanya kwa bidii kila sehemu. Wewe ni muombezi, omba kwa bidii, si kubahatisha. Na ukifanya counseling kwa mtu, fanya kwa bidii, ukihakikisha ya kwamba ni sawa mbele zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia Zaburi 15:1. Zaburi 15:1. Bila uoga wowote tufanyie Mungu kazi. Karibu wa kusoma.
Bwana ni nani? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kakitu ambacho kamezuia watu kuwa wakamilifu. Na haka kameshika mpaka taifa letu la Kenya. Kameshika mpaka baba yako, kameshika mpaka babu yako, Kameshika mpaka mtoto ambaye amezaliwa akianza kuongea anaongea uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa kitambo walikuwa wanaweza kaa siku nyingi hajafungua macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine huangalia wakiwa tumboni, wanaona mbele, na wamekuwa waongo. Kwa sababu ya nini? Sasa tunaambiwa ya kwamba yule mtu ambaye Bwana anapendezwa naye ni yule mwenye anafanya mambo kiukamilifu, mtu ambaye ataangalia kweli. Haleluya. Sahi tu hata mtoto wako jamani, mtoto tu. Lavenda, mtoto wako huyo hapa hapo huyo. Ukimpa shilingi 100, mwambie nendo utumie, yenye tabaki utaregesha, tumia tu, yenye tabaki utaregesha. Akibaki na 45, ukimuuliza ulibaki ngapi, anasema dala. Dala. Hizo 40 amenyamaza nazo kwa mfuko, atatumia kesho. Na wewe tu umempa atumie kwa raha tu, si tunampimia. Baadaye yenye mebaki unataka kujua, nakwambia haku. Na akisinzia ukienda kuangalia kwa nguo zako ukiosha unapata ana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo adui ni wa kuzuia watu wasiseme ukweli ili akaweze kufaulu kwa ajenda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akitaka kuangalia mtu ambaye anafanya ukamilifu, hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anajaribu kusema, anajaribu kuonya, lakini adui anatembea mpaka kwa wachungaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna karatasi moja ambayo ministry walitoa ya kwamba inaandikwa watu washirika ni wangapi, sadaka ambayo imetolewa kwa kanisa ni ngapi, fungu la 10 ni ngapi, nini ni ngapi. Hizi vitu vyote vimepangwa kwa sababu hakuna ukweli hata ndani ya kanisa. Asifiwe sana. Hakuna ukweli. So ministry ili kuamini itabidi ijazwe hiyo karatasi kila Jumapili. Ikifika mwisho wa mwezi kuna hesabu pale chini ambayo utaandika ya kwamba hesabu yote ya pesa ni hizi, matumizi ni hizi, zilizosalia ni hizi, na zenye zinakuja kwa huduma ni hizi. Haleluya. Kwa nini hiyo karatasi ikachapishwa na ni kanisa? Kwa sababu hakuna watu wanaofanya kazi kiukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo karatasi wachungaji waliikataa, wakasema na hujumu haki zao, wakasema hii ni kama hamtuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko wapendwa, ya kwamba twende kwa ukweli. Ukisema kweli, Bwana anakuweka huru, anakufungulia milango, anakulipia madeni ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata wengine tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unaweza pata mama si msherati, lakini ni muongo. Muongo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba ni mzuri sana katika huduma, lakini ana kauongo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii vitu imeteka nyara na imezuia makanisa haiwezi kusonga mbele. Na adui anaenda kuambia Mungu, anamuinamia anasema, nimeenda nikaangalia kanisa la gospel na nikapata ya kwamba kuna watu wawili tu ndio hujaribu kuongea ukweli, lakini hao wengine wote nimewatumia, nimeona wanasema uongo. Na nimehakikisha mbele zako Bwana umejua. Haleluya. Na tunakuja mbele za Mungu, tunafunga tukiomba. Jamani, Bwana hatakubaliana na mtu wa aina hiyo. Kwanza tukubali kutembea na yeye. Ukitembea na yeye uache uovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutampendeza Mungu. Mambo haya bado naenda nayo hatua kwa hatua, tujue kutembea na Mungu. Tusipojua kutembea na Mungu hatutampendeza. Haleluya.
Hey, unapojua kutembea na Mungu utaanza kusema kweli, pastor, ulikuwa unaniambia, nimeona kwa sababu nimetembea naye, nimeona. Lakini kama wewe utakaa kando na Mungu, hata mchungaji akija kila siku kwako akikuombea, hata ukifunga, ukiomba, bila kutembea na yeye ni kazi bure. Haleluya. Nataka tusimame, tusimame wapendwa.